والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد، صلوا عليه. اللهم صل وسلم عليه. نقول أيها الأحبة، اليوم نودع اثنين من أحبابنا، أبو أسامة وأبو عوض. كان لهم الأثر الكبير في هذا المجتمع. أتكلم عن نفسي منذ أن ترعرعت وكنت عمري 11 سنة، وكنت ألعب مع أبو عوض عم سالم في شيراتون هناك، وما زلنا نلعب حتى وصلنا إلى هنا. وأما شيخي أبو أسامة حفظه الله فسوف نفتقده كثيرا. كل رحلة عمرة ونحن سويا، حج، إفطار، الدروس، لكن هذا حال الدنيا. أحبب من شئت فإنك مفارق، وعش ما شئت فإنك ميت. فأقول إن القلب لا يحزن، وإن العين لتدمع، وإن على فراقكما لمحزونون. العبارات تتلاشى، ما أستطيع أن أعبر أكثر من هكذا، لكن أقول أسأل الله أن يسهل أمركما وأن يفتح لكما باب رزقه، فالله هو الرزاق ذو القوة المتين. ولو أن القوة يأتي، ولو أن الرزق يأتي بقوة ما أكل العصفور شيئا مع النسر. فهذا حال الدنيا، وأنتم ستعودون إلى البلد إن شاء الله ورؤوسكم مرفوعة، تركتم الأثر الإيجابي ومحبة الناس في قلوبكم. يشهد الله أننا جميعا هنا نحبكم وسنجد هذا الفرق، ولكن هذا حال الدنيا. ما عندي كثير كلام إلا نقول الله يسهل أمركم. آمين. أبو أسامة.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidina wa nabina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na tunashukuru nyote kwa kufika kwenu kwa wito wetu wa siku kidogo, lakini mashallah mmekuja kwa wingi na jazeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ametangulia ndugu yangu au mtoto wangu Yasir alivyosema kuwa Sheikh Zaid Bashir Salim na ndugu yetu Salim Awadh ni katika tumeanzia nao pamoja toka tupoanza mambo ya darsa peke yake, tukatoka darsa manyumbani tukawa tuwakodisha maholi na ndugu zetu na bibi zetu na dada zetu na mama zetu, tukoka pale tukaingia mambo ya haji, tukaenda mambo ya umra. Kweli ikawa tuenda haji, mashallah. Siku zile za zamani ilikuwa hakuna mambo ya ikama kila mwaka mitano hakuna, kwa tukaenda mashallah. Vile vile ikaja fikra kuwa kuna watu kule kwetu Afrika wapata tabu kwa Qur'ani, ikawa tupeleka maQur'ani kila tukaenda livu, twenda wenyewe kupeleka Qur'ani kule vitongoji sisi wenyewe. Vile vile kaja mambo ya umra, ikawa tuanze tu umra na Madina vile vile kila miezi miwili. Ikaja fikra, kwa nini tusijenge kitu kule Kenya, kesho tukirudi tujue tufanye kitu, tukajenga msikiti wa kisawasawa, si msikiti mdogo, msikiti waweza kuchukua karibu 10,000 watu, wanawake peke yake na wanaume peke yao, choo peke yao ya wanawake, choo ya wanaume peke yao, yuko walimu wafundisha watu kule, na twenda mbio inshallah mwezi ujao tupate mwalimu yeye na bibi yake, maanake watu kule kidogo, ili wapate dini, wapate zaidi. Sisi si kwa focus yetu msikiti peke yake, focus yetu msikiti na watu wapate elimu. Tutaona vibaya sana kuondoka ndugu zetu wawili, wako na sisi kwa kila kitu, lakini kama walivyosema ndugu yetu kwa haya ni majaliwa, kila mtu utafika siku zake atarudi, na inshallah tuwaombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafungulie kila la kheri, na inshallah Mwenyezi Mungu kule atakokwenda awafungulie kila la kheri, na wafurahi kwa mambo yao na mambo yao ya sahali, Wasipate tabu yote. Na vile vile napenda kuwajulisha mbele yao hapa kuwa msifikirie mnaondoka nyinyi kule, sisi tuko hapa ndugu zenu. Vile vile kuna kitu chochote matufikiria sisi kule tuweza kufanya, tujulisheni, na sisi inshallah tutakuwa pamoja tuanze hiyo project yote ambayo iko kule. Mara ya mwisho mwezi ule mwezi wa 7 tulikwenda safari hii, tulivuka kwa boti tukaenda kuona ndugu zetu, hali yao ngumu kidogo, lakini alhamdulillah ile umoja wetu hatukufikiria sijui leo na mshwari wapi, watu wamvunja mshwari yao toka swala alfajiri, tuntoka tukwenda Shimoni, tukapanda maboti tukaenda Kizingitini huko, wakatufurahi wakatuombea. Na safari hii tumefanya kitu kingine zaidi, tunapelekea pia unga na sukari na mafuta. Yote hii ni hapa hii ground. Watu wasema ni uwanja mpira, lakini si uwanja mpira tu peke yake. Ile uwanja mpira ni focus tu, uwanja mpira ni focus tu. Lakini sisi kila kitu tutajaribu kufikiria ndugu zetu walioko Kenya. Na tuomba kama hivyo mnavyokuja hapa jamaa, hapa si pa mpira tu, hapa watu wa mpira tu, lakini kuna mambo mengi yanapatikana. Hivi napenda kuwajulisha pia tarehe 31 inshallah mwezi huu tuna azma kwenda zetu Madina Munawwara, Taiba Taiba. Na kila safari yetu tuchukua 150, safari itakuwa less than 150, maana ndugu yetu aliko kule anatupigia simu asema mahoteli ziko rahisi, kila kitu rahisi, kwa nini msije? Tukamwambia tutazungumza na jamaa leo asubuhi hapa tukapitisha. Na Diamond tuna community yetu, mtu mmoja hapitishi chochote. Diamond ijulikane kuwa tuna community yetu, tuketi pamoja, inavyopitishwa ndio inakuwa. Mtu mmoja wawili hawapitishi chochote. Na siku yoyote wewe kuona una fikra yako nini, ndio kwetu tujulishe. Abu Yasir yuko, Salim Salim yuko, Said yuko, Faisal yuko, Abdul Qadir yuko, Talib yuko, tuko wengi hapa. Ikiwa huwezi kuona mimi, zungumza mtu yote, na sisi tuko tayari kushirikiana pamoja inshallah. Wajazakumullahu khair, na Mwenyezi Mungu atawajazi kila la khair rabbil alamin. Na pisha ndugu yangu Salim Salim na Tombo mawili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin nabiyina Muhammad salawatullahi alayhi wasallam. Sallu ala Muhammad. Ndugu zanguni, mengi yamezungumzwa. Ndugu yetu Yasir amezungumza, Fahim Rubeya amezungumza, na shekhe wetu kwa hapa vile vile. Tutarajia pengine ataweza kuzungumza na mwanadamu aweza kafa, mambo yakamalizika, baada ya muda ukasahau, lakini ikiwa uko hai na tulivyokaa akikuondokea kidogo huwa mambo mazito kweli kweli, lakini tufanye nini? Inshallah biiznillah, nakwambia shekhe, tuko pamoja bwana. Ukienda kule, ikiwa uko Malindi, uko Mombasa, utatujulisha, tutakuwa wanafunzi wako vile vile kama hapa inshallah biidhnillah. Wewe tuarifu tu uko mahali gani, maanake hakuna tamaa hapa tena kuketi kwambie. Lakini ikifika wakati wetu, basi inshallah tuko pamoja na wewe, na inshallah Mwenyezi Mungu atawapeleka salama, atawafungulia milango ya kheri, na sisi sote Mwenyezi Mungu atatufikia, atatufungulia milango ya kheri inshallah biidhnillah. Nitamuomba Sheikh Zaid.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. يقول جل وعلا: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. Ndugu zangu katika iman, aya 96 ya Surat Maryam, Allah wasema: innal ladhina amanu wa amilu salihat, hakika wale walioamini na kutenda mema, sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Arrahman, mwingi wa rehma, atawajalia mapenzi. Allahumma ij'alna minhum. Sayaj'alu lahumur rahmanu wudda.
Wale walioamini wakatenda mema, Arrahman, mwingi wa rehma, atawajalia mapenzi. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, idha ahabba Allahu abdan nada Jibril, Allah anapompenda mja humwita Jibril akamwambia, inni uhibbu fulan faahbibhu ama faahibbuhu. Anamwita Jibril anamwambia, mimi nampenda fulan, wewe Jibril pia mpende. Jibril fayunadi li ahli samaa, Jibril anatangaza huko mbinguni, inna Allaha yuhibbu fulanan faahibbuhu, Allah anampenda fulani nanyi mpendeni. Na viumbe huko malaika nao wanampenda. Huyu mtu anatembea hapa ardhini anapendwa juu na Allah, anapendwa na malaika. Thumma yudau lahu alqabul, halafu Allah anamteremshia kabul, inakuwa na yeye anapendwa hapa duniani. Ya Allah, tujalie katika hao. Ikhwani fillah, tumependana lillah, tumependana kwa furaha, tumependana kwa husni. Kunapokuwa jambo la furaha sote tunajumuika, tunasema alhamdulillah. Kunapotokea jambo la husni sote tunashirikiana. Ndugu yetu anapokuwa mgonjwa, kwanza nafurahi, nafurahi wallahi jamani, namuona ndugu yangu Ali mbele yangu. Ndugu yetu akiwa mgonjwa, sote kwa pamoja. Tuendeleeni hivi hivi jamani. La naqulu widaa, lakini naqulu insha Allah lana liqa. Tuagana, lakini tutakutana ndugu zanguni. Kwa kumalizia, namalizia na kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kuomba uisikie hadithi hii ndugu yangu, na iwe katika mwenendo wako siku zote. Mtume sallallahu alayhi wasallam iwasema, ittaqillaha haithu ma kunt, mche Mwenyezi Mungu popote pale ulipo. Haikusemwa mche Mwenyezi Mungu ukiwa Saudia, haikusemwa. Ittaqillaha haithu ma kunt, popote pale ulipo. Hii ni alaka yako wewe na Allah, hii ya kwanza. Sehemu ya pili yasema, wa atbi'i sayyi'ata alhasana tamhuha, lifuatilize ovu lolote ulilotenda, lifuatilize kwa jema, litafuta. Hii ya pili ni kati yako wewe na nafsi yako. Ya kwanza ittaqillaha haithu ma kunt, ni wewe na Allah. Ya pili wa atbi'i sayyi'ata alhasana tamhuha, unapotenda ovu baya haraka lifuatilize kwa jema, kwa kudra zake Allah litafuta. Wa khaliqi nnasa bikhuluqin hasan, kana watu na tabia nzuri. Hii ni yako wewe na waja wa Mwenyezi Mungu. Ya kwanza ni wewe na Allah, ya pili ni wewe na nafsi yako, ya tatu ni wewe na viumbe vya Allah. Iwe hii ndio principal yetu, kulu insha Allah. Popote ulipo alhabib, mche Mwenyezi Mungu. Hatusemi kuwa hukosi, kullu bnai adama khata wa khairul khata'ina tawwabun. Ndugu zetu sisi baadhi yetu tumeshazeeka, twarudi yale yale yaliyokuwa kiendelea na zaidi yake yaendelee. Umra iendelee, tumeshapewa bishara tayari, iko rihla ya Madina. Allah Allah, sote twendeni. Sisi huko tuliko tutawaombea, na nyinyi huko mlipo, kila mkiwa katika aradhi almuqaddasa, na waomba msitusahau katika dua. Hili la mwisho ni muhimu sana. Utakavyokaa na mtu, utakavyopendana na mtu, Huna budi utamkosea, na sisi sote makosa, na mimi ndugu yenu mdogo wenu itakuwa nimekosa kwa mambo mengi, kwa kauli, kwa fi'li. Nawaambia, na sasa niko kwenye mswala, wakati mtukufu, nisameheni. Na kila yoyote aliyenikosea kwa kauli, kwa fi'li, kwa usiri, kwa udhahiri, awe na yaqeen ndugu yake mdogo wake Zaid Bashir Salim Abu Usama amemsamehe. Tutakutana, tukathirisheni dua. Waliotutangulia tuombeeni jamani, tuna masahibu wangapi tuliowazika na waliozikwa. Na mwishowe twamuomba Allah, ya Allah, wazijua nyoyo zetu, wewe ndio uliyotuumba sisi, ni waja wako na kauli yako ni haki, kullu nafsin dha'iqatul maut. Twakuomba ya Allah turuzuku husna al-khatima. Ya Allah, ya Latif, ya Quddus, ya Rahman, ya Rahim, Ilahi ya Rabbana, innaka ta'lamu ma fi anfusina wa la na'lamu ma fi nafsik. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا وجميع المسلمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن والصعب إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلا. اللهم سهل لنا ما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف، ونجنا من الهم والغم والكرب العظيم. اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار، ونعوذ بك من النار، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا، اللهم اغفر لزوجاتنا، اللهم اغفر لأولادنا وبناتنا، اللهم اغفر لكل من أوصانا في الدعاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Assalamu alaikum. Mimi sina mengi ndugu zangu, nimefurahi kuwaona na nataka dua zenu tu. Shukran.
Watukumbuke huko inshallah. Mwanzo naanza na Abu Yasir ambao atatoa zawadi Abu Yasir kwa Sheikh Zaid.
شكرا،
Na vile vile tuna zawadi nyingine ya Sheikh Zaid atakayetoa ni Salim Salim.
جزاكم الله خير. ما شاء الله. سالم سالم سالم، جزاكم الله خير. Jamani, sendi tena ikiwa zawadi ni hivi, naona afadhali mbaki. Jazakumullah khair jamani.
Vile vile tuomba ndugu yetu Salim Awadh aje mbele tumpatie zawadi yake. Atakayetoa zawadi kwa Salim Awadh ni Talib Nasir, Talib Nasir, Abu Nasir, Talib Nasir.
Kwa jina lako la Talibu ulijue, sio?
Geuka bwana, haya tukugeukia bwana. Sheikh Salim. Sikia vizuri.
Na zawadi nyingine vile vile ya Salim atakayetoa ni Abdul Aliyan, Abdul Said Aliyan. Jazakumullah khair. Na sasa inshallah tuwe pamoja jamani,
Hazo ile zawadi yako, Hazo. Zawadi yako iko wapi?
tutaasha pamoja.
Zawadi yako iko wapi?
Sema bismillah wa jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam. Umeona lakini eh? Mwenyewe. Mwenyewe.
Tulekeaneni jamani, tulekeaneni kilichoko ili tuleni pamoja. Tulekeaneni. Tunaelekea sufra, tuelekeana.
Tutaonana kila tukija lazima tukupitie.
Gari za kijeshi hizo, na hapo hapo mara mwenzangu anipigia simu na jamaa huko Tanzania. Bwana, na sisi tunajua pale na jirani uone ile boda yao ile. Ule mlima kilomita 5. Tukamaliza salama
Sheikh Said mbebe Bundes yule ajue kwamba waweza.
Abdul Aziz kama sasa
Sawa. Yalla Mwenyezi Mungu akuweke na kheri inshallah.
Allah
Amin ya rabbil alamin. Amin. Na wewe pia tusamee.
Tuletea mswaki wa haji.
Allah haji ijayo tutakuwa pamoja inshallah.
Inshallah.
Asante bwana. Allah
Inshallah bwana, Mungu akupeleke salama. Anasalimiana akantana. Naja wenyewe.
Afanya bodybuilding. Atafuta watu mbavu huyu bwana.
Inshallah bwana.
Wewe bwana ukakaa hapa Bennett wewe. Unataka kaiba zawadi za somo yangu huyu.
Tutakuwa pamoja tu Barod bwana.
Tutaonana Tuesday.
Inshallah.
Inshallah. Tusamee bwana.
Alafu akitia katika
Uso wa kitabu.
Uso wa kitabu.
Allah salama msamehe inshallah.
Wallahi dua alikuwa mzuri. Na hii waadhi ukitoa barakallahu
Sawa, ya kurushwa hiyo.
Asante bwana, asante bwana.
fik.
Ustadh sio? Za kupiga picha bana.
Kijani Sheikh Zaid.
Habibna, huko basi kuna mwangaza utakuwa huko ama kwa
Kwa huku tuangalie vipi?
Kwa hapa.
Kwa hivi.
Kwa hapa hiyo bana. Yaonekana Sheikh Zaid bana. Kama kendo mrefu kuliko sisi huyo.
Aham shay.
Allah khair.
Barakallahu fikum.
Allah, Mwenyezi Mungu akupe na kheri.
Basi bwana, mimi nasikia ndaa bwana.
Haya, hiyo Abu Osama hiyo.
Yalla basi yatosha leo. Hii shaingia hii. Salamu alaykum.
Alaikum salaam.